Jicho la tatu linajulikana kama lango la ufahamu wa hali ya juu kabisa, na inaweza kuonyesha mfano wa hali ya ufahamu kuliko watu wanavyofikiria. Katika mila ya kiroho ya Mashariki na Magharibi, jicho la tatu linajulikana kama jicho la ndani linaloweza kuona vile vitu ambavyo watu wanasema ni vya kiroho, au watu wanaweza kuona vitu vya ndani kabisa ambavyo mtu wa kawaida hawezi kuona kwa macho ya kawaida haya ya kwako na ya kwangu. Jicho la tatu linahusishwa na uzoefu wa nje wa mwili, maono na utambuzi. Vile vile yote hayo yanaweza kuwa yanatokea kwa sababu ukiwa nalo jicho la tatu hakuna ambacho utafichwa au ukilifungua, maana inaaminika kwamba kila mmoja analo. Watu ambao wameendeleza jicho lao la tatu hujulikana kama waonaji au waona maono au watu ambao wanaweza kutabiri ni nini wanakiona wewe usichokiona. Katika dini za Uhindu na Ubudhi hutumia jicho la tatu kama ishara ya ufahamu. Inatajwa kama jicho la maarifa katika mila ya India, jamii ya Kihindi. Picha ya Asia ya Mashariki na Uhindi inaonyesha jicho la tatu kama dot. Kama unakumbuka vizuri, Wahindi naenda hata mahali wanapokaa utawaona wao wakiwa wanaweka doti kubwa hapa kwenye paji la uso, na lile doti likiwa ni jekundu. Na ukiachilia mbali Wahindi, basi watu wenye dini zingine kama dini za Kikristo nao utakuta wanaweka msalaba kwenye paji la uso, na watakwambia kwamba inamaanisha kitu fulani, kama siku ya kupaka majivu, kama uwakilishaji wa jicho la tatu. Yani wanaweka kitu ambacho ni ishara kinachomaanisha jicho hilo la tatu, na kukumbuka kwamba wao wanachukulia kama ni ishara ya ufahamu wa vitu vingi kwa wale ambao hawatumii, maana wale wanaotumia tayari wanaona mambo makubwa na ni watu wenye fahamu nyingi kabisa. Kuna viungo viwili vidogo vidogo katika ubongo vinavyojulikana kama pituitary body na the pineal gland, ambavyo ndivyo vinahusiana sana na ufunguzi wa jicho la tatu, na zile fahamu zote zinajia kupitia sehemu hizo zote mpaka jicho linaweza kuona. Jicho la tatu hapo zamani lilijulikana kama njia ya mwanadamu kuwasiliana na ulimwengu wa ndani au ulimwengu mwingine ambao haujulikani. Mtu kajikuta umetoka hapa umeelekea sehemu nyingine ukaona, lakini ukajikuta unafanya mambo mengine ambayo watu wengine hawawezi kuona kutokana na kwamba wewe una kipaji hichi, na njia yake ya kujiingiza katika moyo wa mtu ilikuwa ni kupitia njia pekee hii ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama jicho la tatu. Unaweza kuingia kwenye moyo wa mtu na unaweza kuona mambo yaliyo ya ndani ya siri kabisa watu wengine hawawezi kufahamu. Lakini kufungua au kuamsha jicho la tatu kunaweza kukafikiwa kupitia kutafakari sana. Mtu katumia muda mrefu kufikiria huku ukiwa unatafakari bila kubugudhiwa na kitu chochote, na sehemu ambayo ni kama au ni sehemu ambayo haina kelele inaweza kukusaidia kufanya kile ambacho umekusudia kukifanya. Lakini kujifunza sanaa ya kutafakari au kile ambacho kinajulikana kama meditation. Na nikikurudisha nyuma kidogo, wana philosophy waliosoma miaka ya nyuma kabisa au waliogundua philosophy, inajulikana kwamba yupo mmoja ambaye yeye alijua vitu baada ya kuwa amefanya kitu ambacho ni meditation kwa muda mrefu. Alimaliza 24 hours akiwa amesimama sehemu, anaangalia sehemu moja tu bila kujigusa, bila hata kuyumba. Yeye alichokuwa nakifanya ni hicho ambacho kinajulikana kama meditation, na hivi kupitia jicho hili la tatu unaweza kulifungua kwa kupitia meditation, yani itasaidia kufungua jicho.
La tatu kwa kupumzika vile vile mahali pasipo na kelele na kufungua akili yako kwa kila unavyoweza kupitia kuwaza na kupitia mawazo ya kawaida kabisa. Utasema bado hujaelewa. Tunaendelea ndani ya JUAZAIDI. Katika mifumo ya chakra, jicho la tatu ni chakra ya sita. Hapa tunaenda India ambayo itatupa kielelezo duniani kote vitu vinafanyikaje. Ni chakra ya sita na inahusishwa na aina ya rangi, na ndio maana wao wanatumia mara nyingi rangi nyekundu. Wahindi huwezi ukakuta ameweka kile kidote hapa kwenye paji la uso, ukakuta ni cha njano, ukakuta ni cheusi, ukakuta ni cha rangi nyingine, bali rangi nyekundu tu. Chakra hii mara nyingi hujulikana kama njia ya kupata hekima. Yaani anapoweka kile kidoti kwenye paji la uso ni njia ya kupata hekima, lakini wengine hawafahamu. Tunarudi kule kule kwamba wanajaribu kufungua kile ambacho kinajulikana kama jicho la tatu wapate fahamu bila wao kujua kwa nini wanakiweka pale. Hapa tunaweza kugundua hekima yetu ya ndani na kusaidia kuweka kwenye uzoefu wetu wa kujifunza. Lakini jicho la tatu ni moyo wa kazi ya kiroho. Hapa kivingine kiroho maana yake hapa tunahusisha na Mungu, na wale ambao wanaabudu miungu hawaamini Mungu mmoja, nao wanakuwa humu humu. Lakini kupitia jicho hili la tatu unaweza kuwasiliana na kile unachotaka kujua juu ya nyanja za maisha yako ambazo zimefichwa kwako, watu wengine wameficha au mwenyewe umefichwa, lakini huwezi ukajua. Lakini kupitia hapa unaweza kujua. Habari za kiroho zinaweza zikawa ngumu kidogo kama utakuwa hutumii jicho hili, au waweza kuwa unalitumia bila wewe kujua kama limefunguka. Pale tu itakapofika wakati unaona yale ambao wengine hawawezi kuona. Na ikiwa unatafuta kufungua na kusafisha jicho la tatu kutoka kwenye moyo kwenda kwenye ubongo kupitia two parts au zile sehemu mbili za ubongo tulizoziona, ile ya pineal na ile nyingine pituitary, na hizi mbili zitaweza kukufikisha mpaka kufikia kwenye jicho hili la tatu. Lakini kufanya mazoezi ya chakra meditations itakusaidia kufungua na kusafisha chakrazi zote. Jicho la tatu lipo kwenye kituo cha kijiometria cha ubongo. Yaani kwenye ubongo kuna geometry ambayo inafanyika, kuna mahesabu ambayo location ya ile jicho lazima itakuwa located sehemu ambayo ni sahihi kupitia geometry. Na kumbuka geometry wanadili na vipimo vilivyo sahihi. Kuna uhusiano kati ya hili swala na piramidi kuu zilizo katikati ya sayari ya mwili. Yaani mwili wako wewe ni sayari, inachukuliwa kama ni sayari au ni uwanja wa vitu kufanyika. Kumbuka mwili wako ni mota, ni injini kubwa, ni kiwanda kikubwa kiasi cha kwamba kinatumia geometry iliyoenda shule sana. Kumbuka Mungu alimuumba binadamu na sayansi aliyoitumia hakuna mwanadamu aliyeweza kuifikia mpaka sasa hivi na hakuna atakayefikia. Hivi unaweza kuona geometry inayofanyika mle ndani ni ya viwango vikubwa. Jicho la tatu linafanya kazi sawasawa na tezi ya hypothalamus inayoelekeza kiu au inayoelezea kiu, hamu ya tendo, njaa na saa ya kibiolojia ambayo huamua mchakato wa kuzeeka. Yaani sehemu ya kuzeeka kwa binadamu, mchakato utakapoanza sasa ni kwamba jicho la tatu nalo linakuwa linashiriki. Kwa makala itakayofuata tutazidi kuendelea kufafanua zaidi, tukiwa tutakwambia madhara na faida za kufungua, lakini tutakwambia vile vile utafunguaje na kama limefungwa ujueje na kama limefunguliwa ujueje. Please una subscribe.